On.
Focus on him. Okay. Haya, jamani, niko na Mr. Bernard Kasema. Najua imebidi nije niongee naye moja kwa moja kwa sababu najua nyie mtachelewa. Lakini this video itabakia na tutaitumia katika kujifunza. Thank you, Mr. Kasema.
Asanteni sana.
Okay, asante sana.
Kwa majina naitwa Bernard Kasema na mimi ni rafiki ya Mwijage. Huyu mjamaa mnaona hapa kutoka TZ. Na Watanzania wenzangu, habari zenu? Shikamoo kwa wazee na wakodogo wangu, habari zenu? Sasa tumefikiana hapa kwa sababu ya ile urafiki yangu na Mwijage. Akasema anataka kuona hili liduka letu hapa linaitwa Best. Best manake ni BF Suma Eagle Shop Team. Hapo ndio tuko. Kwa hivyo tukisema best ndio vile. Nilianza hii biashara mnamo mwaka wa elfu moja, no, not elfu moja, mwaka wa 2020, na ndipo vile nikafika, na sikuwa najua mengi juu ya BF Suma, lakini nilikuwa najua mengi juu ya biashara ya mtandao. Na nilipojisajili nikaanza tu mara moja, na kwa muda si mrefu nikaweza siku 8 hivi nikaweza kufika kitengo cha Senior Diamond Leader siku 8, na siku zingine tu 40 nikaweza kumaliza marketing plan, manake Senior Crown Leader kwa wale wanaelewa. Kwa wale ambao ni wageni, hiyo ni kumaanisha kwamba nilimaliza the whole plan. Na hayo si kusema chochote, hayo ni kusema kwamba ni biashara inaweza fanyika. Hiyo ni ishara kabisa kwamba hii biashara si kitu kingine isipokuwa bidii. Nimefanya biashara za mtandao kutoka mwaka wa 1999. Na kabla sijaingia hivyo nilikuwa mtu wa benki. I used to work for some banks in Kenya. I was also an examiner in finance of international trade, one of the banking papers. Na basi nilipoacha benki ndipo nikasikia biashara ya mtandao na sikuwa naifurahia hata kidogo. Na nilipoenda ndani nikafanya tu kidogo kazi nilikuwa nagojea ya I was the senior banking consultant after then with the UN. Nikajipata niko mahali kunaitwa Hargeisa, nikaenda nikarudi, na kurudi nikapata mama moja. Yaani nilikuwa nimesajilisha rafiki yangu ambaye alikuwa benki, naye akawa ako na nguvu kunishinda, akaenda akapata mama Muhindi, na huyu mama Muhindi alikuwa na biashara kubwa kweli, hizi za kawaida, biashara za kawaida za maduka. Na nilipoenda kumfunza akaniuliza swali moja la kiajabu sana. Akaniuliza kwa Kizungu, if there will be so much money, why are you leaving us to go and earn peanuts? Yaani kuenda kufuatia sarafu. Sarafu zangu zilikuwa $4,500 per month with the UN, na biashara ya mtandao nilikuwa nafanya then ilikuwa inalipa $300. Sasa you see, my decision was easy. It bordered on stupidity and madness, you see. Nilipoacha nikalipa, nilipa, nilipa, nilipa kwa sababu that's a high price. Unaacha $4,500 for 300. Na lakini nikaweza kuanzisha biashara. Na hapo ndio tukaanza, nikawa mkubwa wa hiyo kampuni, nikaenda ingine, nikawa mkubwa pia. Nimefanya biashara kampuni tatu, hii ndio yangu ya tatu. Basi ikawa ni hivyo. Ya heshima sana kwa hii kampuni ni kwamba bidhaa ni safi kabisa, ni kwamba nikilinganisha na hizo kampuni zingine nimekuwa nazo, bila kuongea mabaya juu ya kampuni yoyote, nikilinganisha unapata hakuna, hii ni biashara kubwa hata kushinda zile zingine zote, na ni biashara bidhaa zinafanya kazi. Na kwa kweli siwezi kufanya biashara ambayo haina bidhaa.
Hii nilipokuja nikaona hizo bidhaa nikasema basi ndio hapo. Waama nilipokuja nikaona knowledge yangu ya network marketing, nikaona nikiapply vizuri labda hapa kuna matokeo. Ndiposa sasa unasikia hizo siku 40 nikamaliza. Na hiyo si kumaanisha kwamba niko special. Hiyo ni kumaanisha kwamba yeyote yule ambaye ataweka bidii ataweza kuja afanye tu. Ndivyo. Asanteni sana, nashukuru.
Asante sana Mr. Kasema. Thank you kwa sababu kwanza nimependa, naomba nikusifie hivi hivi. Mimi ni na obsession ya personal development. Kitu cha kwanza ambacho nimefika hapa kilicho ni inspire ni aina ya majina ambayo kumbi zako unaziita.
PK, I'm looking for you. I just want to say hi.
Okay? Nikapenda sana hizo kumbi. Kuna kumbi ya Jim Rohn, kuna kumbi ya Myles Munroe. Maana yake when you walk hapa inaonyesha kwamba growth, yani hii ukumbi ina speak growth, growth, growth.
Growth, growth, growth.
Growth. Na hicho ni kitu kikubwa sana. Na hicho nadhani ni kitu ambacho kimemiss sana kwenye network marketing.
Yes.
People wako focus sana kwenye making money, wanasahau people development.
Yes. Yes.
Sasa thank you for a lot kwa sababu nilipokuja mara ya kwanza ulini inspire sana kupita kiasi, nikasema ah, nimekutana na mtu ambaye anathamini growth katika network marketing. Kwa sababu sometimes mtu anaingiza hela nyingi lakini anasahau kwamba people development ndio inayosababisha hela kabisa.
Ndio zaidi. Yaani nakwambia Mujage, uwezi, you can never grow beyond your knowledge. Hela itakuja itafikia tu, utaona labda ni kubwa, lakini bado haitakufanyia chochote na haitakuwa kitu. In network marketing, we normally say, if you help many people to achieve what they want, you will achieve what you want. And network marketing, and especially hii biashara yetu ya BF Suma, biashara ya mtandao, it's a leadership school camouflaged in products.
Thank you.
Asante sana.
Nimependa hiyo.
Thank you, Mr. Kasema.
Leadership school kama pledge ni that's it.
Camouflaged in products.
Yeah.
Asante.
Thank you. Thanks a lot.
Thank you, boss.
Shukran sana.